Kucheza dhidi ya Singida Big Stars, timu ambayo imepanda ligi msimu huu wa mwaka 2022-2023. Hii ni safari kutoka Dar es Salaam kuja Wekundu wa Chalinze kuelekea kule mkoani Singida. Niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Simba Ulaya, mzee wa pasi 100, pasi milioni. Tutakuja hapa kumsikiliza kwa kile ambacho kimemfanya aweze kusafiri na timu kila siku na mpaka anaonesha mahaba na mapenzi yake katika klabu ya Simba. Naitwa Hamis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Bana, mambo vipi?
Bana, mambo freshi, mambo fire, mambo moto.
Ndio.
Kama unavyoniona niko bien, niko fire kweli kweli, moto nchibuyu kakangu, niko kamrigado kama tela zile tela za Simba tela kakangu, niko moto mno. Nipo mzee wa pasi milioni, balozi wa Grand Care kakangu.
Hatari sana. Kwanza tuambie safari kutoka Dar es Salaam kuja Wekundu wa Chalinze kuelekea mkoani Singida ikoje, lakini pia nini ambacho una enjoy?
Ayote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha nikiwa na ndugu zangu wekundu wa Chalinze, wakina Dizo, wakina Mudi Nguli pamoja na Big Daudi na mwanangu Al-Qaida afisa habari, nikiwa na kapu la magoli kwa mapenzi yao na maba yao, walisema bwana piga ua mzee wa pasi milioni, chonde chonde njoo tuungane na sisi, njoo kwetu Chalinze.
Ndio.
Kwa hiyo niko nao na wekundu wa Chalinze, hawana tatizo la aina yote, mambo safari mukide kama unavyoona. Tuko fresh, tumetulia, mwendo taratibu, tunaingia kesho Singida kwenda kupata point 3 sana muhimu. Unajua Mungu ndio kila kitu. Kuna kitu nakiona Mungu anatuonyesha kesho lazima tutapata matokeo mazuri. Kama kawaida tutapiga pira alizeti, pasi na shaka aina yote, mipasi mingi mingi, milioni 7, milioni 10, vitu vya kawaida tukiwa na Guardiola mnene, ana pressure aina yote, wacha ball litembee kaka yangu.
Kesho vipi? Phiri anaweza akafumania nyavu, lakini pia wachezaji wengine ambao watapata nafasi ya kucheza.
Hayo yote kwa yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumuombe kwa kesho akituamshia wachezaji wetu salama usalimini. Inshallah tunaweza tukapata matokeo mazuri na pointi 3 muhimu. Phiri sina wasiwasi na aina yoyote. Phiri ni mchezaji ambaye anajielewa, anajitambua. Wana Simba tuko tuna tabu sana na mafuadi fuadi, lakini ujio wa Moses Phiri mkombozi wetu wana Simba, kama ndatosha military police MP yuko safi, anajiamini, anakufunga goli kwa staili ya aina yoyote anayetaka, ana uwezo wa kufunga goli huku akifumba macho. Namwamini mno, namwamini mno, Wazanzibari wanamwamini mno, wanamuelewa. Dua za Zanzibari zinafanya kazi kwa kina Jabu Hamisi kakaangu.
Sawa kabisa. Katika scenario tunaoifahamu sisi, mpira ni burudani, mpira ni kujifunza, lakini pia mpira ni kuenjoy na kufanya mambo mengine ya maisha. Kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars ambao kuna wachezaji ambao walipita Simba. Pasco Wawa, kuna Saidi Hamis bin Juma Ndemla, kuna Meddie Kagere. Furaha yako kuweza kukutana na wachezaji ambao walipita katika timu yako, lakini pia salamu kuelekea kwa wachezaji hao ambao wanatumikia Singida Big Stars hivi sasa.
Ni wachezaji wetu, umri wa Ndemla naye usije ukashangaa hata miaka miwili ya mbele anaweza tena karudi Simba Sports. Kipindi kile tuko na Milovan ndio katika wachezaji waliowatoa kule chini. Saidi Hamisi Ndemla, Jonas Mkude ni wachezaji ambao waliowatoa kule chini kuwaleta kule juu. Kwa hiyo ni bado Ndemla bado kijana, bado ana uwezo kucheza mpira Simba Sports. Ukija kuangalia Meddie Kagere MK14 Meddie Kagere ni mchezaji wetu naye vile vile alitoka pale, tulimwaga kwa nia nzuri tu. Ukija ukiangalia Pasco vile vile tulimwaga kwa nia nzuri. Ni wachezaji bado wana mahaba, wana moyo na Simba Sports, lakini huu ni mpira. Kwa hiyo wao wenyewe vile vile bado wana mapenzi ya dhati na Simba Sports. Kwa hiyo tunafarijika tukimwona Meddie Kagere, tukimwona wao, tukimwona Ndemla, tunaona ndio wale wale. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wote, ni wache bado kama mimi najisikia faraja mno kwa sababu Hamisi Ndemla nakumbuka kipindi kile ndo anachipukia chipukia. Nilikuwa kuaga nao kipindi kile, katika kipindi kile tuko na Godfrey Kinyange Perez. Nakumbuka vizuri kipindi kile, nakumbuka golini tuna alikuwa Juma Kaseja, 2 Cholo, 3 Mafuta, 4 Kevin Onda, 4 Sentafu Nyoso, 6 Mafisango, 7 Ulu na Machako, 8 Mwenye Kazi Moto, 9 Sunzu, 10 Bobani na Kiemba, 11 Emmanuel Okwi, Kapombe, Mkude na Ndemla ndio chipukizi kocha Milovan.
Hatari sana.
Katika kumbukumbu zangu kulikuwa kuna Abudi wa Mangusi tulimtoa Mtibwa, ndio mtani tunampiga mkono ile pale. Nakumbuka vizuri sana.
2012.
Nakumbuka na ndio nakumbuka vizuri mno, nakumbuka vizuri mno. Baadaye Mafisango akafa, kifo chake Mafisango, na mimi ndo nikaacha kabisa kilevi kakangu, ule msiba Mafisango. Kwa hiyo mpaka leo na miaka 10 na miezi kadhaa bila kunywa pombe na yote kwa ule msiba Mafisango nimekumbuka. Yaani ule msiba umenuma sana, alikuwa fundi wa mpira, fundi anajua.
Mungu akusaidie katika hilo. Kwa kumalizia, kesho unaona zinapigwa pasi ngapi pale Liti Stadium?
Kesho pila alizeti na tuambiwa na Simba sio na pressure yoyote. Balozi wa Grant nipo hapa, mzee wa pasi milioni. Vijana wote wa Sebe G Mane wasio na pressure yoyote. Kesho hatutopiga pasi nyingi sana. Singida tunawaheshimu, tunaelewa ni ndugu zetu, hata mwekezaji wetu nafikiri katika chimbuko lake ni mkoa wa Singida, ndo watu wanamuelewa, na isitoshe naye alishakuwa mbunge kule kule Singida. Hatutowatesa sana, hatutowaumiza sana. Kesho tutapiga pira alizeti kama kawaida yetu na tutapiga pasi milioni 30 mpaka milioni 20, vitu vya kawaida. Wacha bolu litembee kakangu, mshamba elewi.
Kapu la magoli itaingia goli ngapi?
Mzee baba nafikiri kapula magoli, manake nikisema magoli matatu au manne tungekuwa na shehe haye kwa hai tungejua. Ila tunachomuomba ni Mwenyezi Mungu atuamshe salama, wachezaji wawe safi, magoli hapo. Tutapiga sio chini ya goli 2 goli 3, hilo kwa Phiri ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ushindi wa kesho kwa goli 2 3, hiyo yani nasema 100%.
Nikushukuru sana.
Haina shida bosi.
Bana, huyo ni Simba Ulaya, lakini pia alikuwa na shabiki wa kapu la magoli wakichagiza kuelekea mchezo wa kesho Simba dhidi ya Singida Big Stars. Naitwa Dos Santos Hamis JR Mpemo mwenye majina ya Kibrazil, niko na Michael. Usiache mpaka pale ambapo tunaika nukta. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Hii ni Simba Fans TV. Bye bye.